Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport. Leo ni taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji anayekipiga ndani ya klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Michael Sarpong. Taarifa zikieleza kwamba nyota huyo ameweza kupewa masharti makubwa ndani ya kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Mrundi, hapa namzungumzia Cedric Kaze. Wakati huo huo, taarifa nyingine inahusiana na kiungo ambaye anakipiga ndani ya klabu hiyo, hapa anamzungumzia Carlos Carlinhos HB wa Kireno, ambapo taarifa zinaeleza kwamba nyota huyo huenda tukamwona kiwanjani kwa hivi karibuni. Basi niweze kusi tu, kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa imeweza kufahamika kwamba mabosi wa Yanga wameweza kukubaliana kumbakisha mshambuliaji Mgana, hapa namzungumzia nyota Michael Sarpong, kwa masharti mazito yatakayomfanya aendelee kudumu katika kikosi hicho cha wana Jangwani, wenyewe wakiita timu ya wananchi almaarufu Yanga Sport Club, ukipenda unaweza kaita Da Young Africans. Sarpong aliyejiunga na Yanga msimu huu kwa mkataba wa miaka miwili ameonekana kutokuwa na kiwango bora cha mwendelezo kiasi cha kufikiriwa jina lake kukatwa ndani ya kikosi hicho. Kumbuka nyota huyu aliweza kusajiliwa kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021, na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, Sarpong amepewa sharti la kufunga mabao zaidi ya 10 msimu huu, huku hivi sasa akiwa tayari ameweza kupachika mabao 4 katika ligi, ambapo Yanga hadi hivi sasa ina mabao 29 ndani ya michezo 18 iliyoweza kucheza na inaongoza ligi wakiwa na pointi 44 kibindoni. Mtoa taarifa huyo alisema kama mshambuliaji huyo atashindwa kufikisha idadi hiyo ya mabao, basi wataweza kusitisha mkataba wake. Nikinukuu taarifa inasema kwamba Yanga ilikuwa ina matarajio makubwa na Sarpong katika msimu huu, ikiwemo kufunga mabao, lakini ameonekana kushindwa kuonesha ubora wake. Hivyo uongozi ulifanya naye kikao cha kukubaliana baadhi ya vitu, kati ya hivyo ni kumpa sharti la kufunga mabao zaidi ya 10 ili aendelee kubaki ndani ya Yanga kwa msimu mwingine, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa kaimu katibu wa Yanga Haji Mfikirwa kuzungumzia hilo, kwa upande wake alisema kwamba ishu ya Sarpong hivi sasa amerudi kwao Ghana kwa ruhusa maalum ya uongozi na atarudi kambini Januari 25 mwaka huu kuweza kuungana na nyota wengine tayari kuendelea katika mzunguko wa raundi ya pili, ambapo mzunguko huo klabu ya Young Africans waliweza kuanza na sare dhidi ya Tanzania Prisons, na nyota huyo aliweza kupewa likizo fupi ya kwenda kwao nchini Ghana kuwatembelea ndugu jamaa pamoja na marafiki. Na kwa siku ya leo niliweza kusogezea taarifa ambayo inahusiana na Michael Sarpong, ambapo wameweza kusema kwamba nyota huyo kwa sasa hivi yuko pale China na atarejea hapa nchini. Ameenda China kwa ajili ya majaribio na tutaweza kumuona nyota huyo tena akirejea hapa Tanzania kuendelea kukipiga kunako kikosi hicho cha Young Africans, ambapo nyota huyo kwa msimu mpya kabisa ameweza kufunga mabao 4 pekee akiwa ndo anaongoza safu hiyo ya ushambuliaji ya klabu ya Young Africans. Na mchezo wake wa mwisho alioweza kucheza ni mchezo dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ulikuwa ni mchezo wa Mapinduzi Cup. Tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na mshambuliaji huyo wa klabu ya Young Africans, tuweze kusalia kunako klabu hiyo tukitazama taarifa ambayo inahusiana na kiungo fundi anayekipiga ndani ya klabu hiyo. Hapo namzungumzia Carlos Carlinhos, ambapo kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa kiungo wa timu hiyo Carlos Carlinhos anatarajiwa kurejea kikosini kuweza kuungana na wenzake baada ya majeraha yake kuendelea vizuri. Cedric Kaze alisema baada ya kiungo huyo kukaa nje kwa wiki kadhaa, sasa yupo tayari kuanza mazoezi mepesi ikiwemo kwenda gym na kufuata programu ya madaktari, kisha baada ya hapo ataanza programu nyingine kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kocha wa Yanga Cedric Kaze aliweza kufunguka na kusema kwamba majeraha ya Carlinhos yalikuwa yanakwenda sawa na ndiyo maana aliamua kumuondoa kwenye kikosi kilichoshiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi ili apate muda wa kuwa fiti zaidi, na jambo ambalo limeweza kusaidia na sasa yupo tayari kuipigania timu kwenye raundi hii ya pili. Tunategemea kuwa Carlinhos ataanza mazoezi wiki hii, kwani ripoti ya madaktari ilionyesha kuwa anaweza kuanza gym. Kisha baada ya muda ataungana na wenzake kwenye mazoezi ya pamoja kujiandaa na michezo ya ligi kuu. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga Cedric Kaze akieleza hali ya kiungo huyo wa klabu ya Young Africans Carlinhos, ambapo kwa upande wake aliweza kusema kwamba nyota huyo alikuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans kilishuka pale maeneo ya Zanzibar, lakini waliweza kumrejesha ndani ya Dar na kuendelea na programu ambazo aliweza kupewa, na kwa sasa hivi nyota huyo anaendelea vizuri, na hivi karibuni tutamwona nyota huyo anarejea katika mzunguko huu wa pili kuweza kusaidia timu kupata matokeo, ambapo nia klabu ya Young Africans kwa msimu mpya kabisa 2020 2021 ni kuweza kuwapokonya taji klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba wanashikilia taji hilo kwa mara tatu kwa misimu mitatu mfululizo, na Yanga wameweza kupania kweli kweli kuweza kutoa taji hilo la ligi kuu ya Tanzania bara. Na kwa kuanzia hilo Yanga walianza kuweka kabatini kombe la Mapinduzi Cup, na kwa sasa hivi wameweza kurejea kunako ligi kuu ya Tanzania bara, kampeni ikiwa ni kuweza kuchukua kombe hilo mazima ndani ya msimu mpya kabisa wa 2020 2021, na wakizidi kuimarisha kikosi chao kwa msimu mpya kabisa msimu huu, ambapo wameweza kusajili nyota watatu kunako dirisha dogo la usajili. Hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, Fiston Abdul Razak ambapo anacheza nafasi ya mshambuliaji pamoja na beki Kisiki. Hapa namzungumzia kijana Dickson Job kutokea pale Mtibwa Sugar. Sasa niweze kukumbusha kwamba nyota huyo raia wa Angola aliumia Oktoba 19 kwenye mazoezi ya timu yaliyofanyika pale Kigamboni, jambo lilopelekea akose michezo kadhaa ndani ya ligi ikiwemo ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na mashindano mengine. Hapa nazungumzia yale mashindano ya Mapinduzi Cup, na sasa ni rasmi kwamba nyota huyo huenda akarejea dimbani kama alivyoweza kufunguka kiongozi huyo wa klabu ya The Young Africans. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanidropishia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo kitaifa, kimataifa.